Sababu hakuna kama elimu. Mkituelimisha tukaelimika, tukaelewa, matunda yake utayaona si muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tukielewa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo tutalipa kodi. Takwimu za kielimu zinaonyesha kwamba kwenye sekta yetu binafsi hii ya biashara ndogo ndogo tuna uwezo wa kulipa au kuchangia pato la taifa mpaka zaidi ya bilioni 80 kwa mwaka ambazo zinapotea kila mwaka kwa sababu ya uelewa mdogo. Kwa kuja na mfumo huu wa elimu, ningeomba niseme machache kama taarifa yetu ya mkoa, ikiwa itakupendeza Mheshimiwa mgeni rasmi. Tuna mafanikio machache ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi. Uongozi wa SHIUMA mkoa tumeweza kufanya mambo yafuatayo: kusimamia uongozi wa SHIUMA ngazi za wilaya katika halmashauri zetu 11, kujenga mahusiano baina ya uongozi wa SHIUMA na serikali, kuanzisha online TV ambayo taarifa zetu hizi mnazoziona hapa zinapatikana na afisa habari wetu Bwana Sadiki yuko hapa, kusimamisha uongozi ngazi ya kata katika kila wilaya, Tanga mjini ambapo kata takribani 8 zimeshapata uongozi. Hapa tumeandika 4 lakini nafikiri ni printing error. Tumeweza kufanya ziara katika wilaya za Muheza, Korogwe, Tanga mjini na kutembelea masoko mbalimbali na kuonana na wafanyabiashara ndogo ndogo kila kona ya mji.
Sasa tunaweza kuwa na NGOs, FBOs na kama ni mashirika ya kimataifa
Tumeweza kukamilisha taratibu zote za usajili ngazi ya mkoa na sasa tunasubiri kupata cheti. Tumeshiriki katika maonyesho ya Tanga International Trade Fair yaliyofanyika mwezi Juni 2022 na kufanikiwa kuwa washindi wa kwanza katika kategori ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kupata eneo la kujenga ofisi ya machinga mkoa lililopo jirani na ofisi za mizani Pongwe, ingawa taratibu bado zinaendelea. Kupata eneo la kujenga soko la kisasa la machinga lililopo eneo la Kange jirani na stendi kuu ya mkoa ambao ujenzi wake unaendelea. Changamoto. Pamoja na mafanikio hayo tuliyoyataja, tunakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa rasilimali fedha ambazo ungetuwezesha kukamilisha ziara katika wilaya zilizobakia na kuonana na wafanyabiashara wote. Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kwenye uelewa wa viongozi wa serikali, kwa kuwa kufanikiwa kwa safari au kwa shughuli zetu hizi ni mafanikio pia makubwa kwa mkoa wetu. Kama uelewa unaonekana ni mdogo, baadhi ya viongozi watendaji wa serikali juu ya dhana nzima ya SHIUMA na malengo yake, ambapo ushirikishwaji unakuwa ni mdogo katika baadhi ya maeneo na hivyo kuzorotesha utendaji kazi wa SHIUMA. Kwa mfano, baadhi ya viongozi kufanya ziara ya kutembelea masoko bila kushirikisha uongozi wa mkoa, ili hali wanatembelea masoko ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wenzetu, lakini tatizo likitokea la mgongano wa kutokuelewana, tayari lawama zitaenda mkoani. Nikiendelea katika hilo kusababisha na hiyo kusababisha sasa uvunjifu wa amani. Kwa mfano, taarifa zinaenda wilayani, mkoani hakuna taarifa, na mkuu wa mkoa na timu nzima ya uongozi watatembelea soko A na soko B. Sasa hawa watu tutawawajibishaje? Mheshimiwa, uelewa ukiongezeka katika watumishi wa umma, Tanga bado tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu sisi kama mkoa wa Tanga ni moja ya mikoa michache Tanzania nzima ambayo ina amani na utulivu. Wafanyabiashara wadogo wadogo hawasumbui serikali kwa uongozi uliopo imara na bora unaoshirikisha kila hatua tunayoiona ambayo inaweza kuleta uvunjifu wa amani, sisi tunakabiliana nayo na kuhakikisha tunalitatua hilo tatizo.
Ya tano, elimu ya uongozi kwa viongozi wa SHIUMA ngazi ya wilaya ili waweze kutekeleza majukumu yao kama ambavyo katiba ya SHIUMA imeelekeza na kama uongozi wa mkoa. Tumepanga kufanya mkutano wa kuwapa mafunzo viongozi wetu wa wilaya kwa maana ya halmashauri zote 11 mnamo mwezi wa Machi, ila changamoto ni rasilimali fedha ambayo tunaendelea kuishughulikia pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa kuangalia jinsi ya kuweza kupata hizo fedha za kufanya mkutano huo. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazozifanya kuendeleza kundi hili maalum la wamachinga na kuliona kuwa ni fursa sahihi ya kukuza uchumi wa nchi yetu. Pia tunapenda kuwashukuru viongozi wetu wote wa Wizara Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum inavyoongozwa na Dr. Dorothy Gwajima, Naibu Waziri Mwanaidi, bila ya kuwasahau Katibu Mkuu Dr. Zainab Chaula, naibu wake wakili msomi Dr. Amon Mpanju, bila ya kuwasahau viongozi wengine wote waandamizi wa wizara. Hitimisho. Kwa niaba ya uongozi mzima wa SHIUMA Tanga tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape afya njema na wazidishie hekima na busara ili tuweze kwa pamoja kuweka historia kubwa ya kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kupitia kundi hili la machinga. Kabla sijasema asanteni sana, naomba kuongeza kusema hili kwa viongozi na watumishi wa umma. Ningependa tujifunze kutoka kwa wakili msomi, pamoja kuwa ni wakili msomi na katibu mkuu, amejishusha kiasi cha kwamba anaweza akaongea na wafanya.